Wakazi wa Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wameipa kampuni ya maji na usafi ya Embu Ewasco makataa ya siku 7 kutatua tatizo la ukosefu wa maji linaloendelea kuathiri. Wakazi hao wanataka kampuni hiyo ichapishe ratiba wazi ya ugavi wa maji, wakionya kuwa iwapo hatua hazitachukuliwa ndani ya muda huo, watafungua kesi mahakamani na kuandaa maandamano ya amani.
Ni wazi kwamba wakazi wa Mbeere Kusini wamebanwa na kiu cha muda mrefu na sasa wameishtumu kampuni ya maji ya Embu Ewasco kwa kushindwa kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama, wakisema hali hiyo imekiuka haki yao ya kikatiba ya kupata huduma muhimu.
Article 56 on marginalized communities again talks about marginalized communities like Mbeere South having the right to get clean, safe drinking water. Now, Ewasco has been in blatant contravention of the Constitution, and we want to issue a 7 days ultimatum.
Wakiongozwa na kiongozi wa vijana Derrick Ireri, wakazi hao wameitaka Ewasco kuweka wazi ratiba ya ugavi wa maji ili wananchi wafahamu lini na katika maeneo gani huduma hiyo itapatikana. Wanasema ukosefu wa mawasiliano umeathiri uwezo wa familia nyingi kupanga shughuli zao za kila siku.
They need to, one, cease the rationing, and if they are to ration, let them be logical in their rationing, because we have areas in Mbeere South where we never get water. Number two, they must provide the residents of Mbeere South with information on where water will be when, so that they don't allow water at night when people are asleep, when they are not aware.
Uhaba wa maji umeendelea kuathiri shughuli za kilimo, biashara na njia nyingine za kujipatia kipato katika eneo hilo. Familia nyingi zikilalamikia kununua maji kutoka kwa wauzaji binafsi kwa gharama kubwa, hali inayoongeza mzigo wa maisha. Wakazi hao pia wamewashutumu viongozi wao kwa kupuuza malalamiko yao licha ya kuyawasilisha mara kadhaa.
Kwa communities huwezi pata, unapatanga maji inakujanga 2 days per month. Sasa Ewasco tunashindwa, hii ni maneno gani wako nayo?
Wazee wanateseka, maana sasa wengine vijana wengine lazima tuende tukatafute riziki. Shosho ana maji pale nyumbani. Sasa atachotewa maji na nani? Aende akanywa maji ya kisima yamletea madhara ya magonjwa. Na ilhali tuna viongozi hapa.
Wakazi hao wameonya kuwa iwapo hakutakuwa na hatua madhubuti ndani ya siku 7 zijazo, watawasilisha kesi dhidi ya Ewasco mahakamani na kuandaa maandamano ya amani kushinikiza kurejeshwa kwa huduma ya maji eneo hilo. Yvonne Shirisha, Runinga ya KU.